Mchuano leo haukuwa rahisi, wajua ni semi finali, ni tournament, mtu yoyote yuatoka. Haikuwa rahisi vile, lakini tumeng'ang'ana mpaka ifikapo. Tumetoboa, lakini pia isitoshe kesho pia tualika, tuna game ya Pro V hapo Shanzu saa 5, tufikie hapo sote jamaa.
Mimi ndo nimepiga bao la ufunguzi katika hii tournament na nimefurahia sana. Nimejisikia yani hata yeye aacha tu. Furaha ninayo nyingi sana.
Mimi nimefurahia hii tournament kwa maana tournament imekuwa ya kufurahisha. Tournament tumeifurahia, tournament vijana wamejituma. Na kama si shabiki wa Jomvu tunahitaji kuenda mpaka hadi finali ya kombe hii. Tunashukuru kwa ushirika wote wa tournament hii na msimamizi wa tournament hii. Vijana tunawashukuru kwa kujituma, kwa kupata ushindi bora katika mechi hii. Na mechi imekuwa mechi ya kufana sana, mechi ya kufurahishwa na wengi. Tumeshuhudia umati wa wafuasi wengi katika mechi hii. Tunashukuru, tunatakia vijana wetu kila la heri katika fainali. Ni hayo kwa mashabiki, tunashukuru.
Okay, kwa majina ni Morris aka Dogo Beba Beba. Mimi ni shabiki sugu wa kandanda hasa kwenye maeneo haya ya wodi yetu ya Jomvu, na nataka nimshukuru sana ndugu yetu Ali Mazrui. Ni kijana ambapo ameangalia kaona kweli wakati kama huu tunahitaji sisi kama mashabiki wa soka, ikifika jioni mida kama hii ya saa 10 tuwe tunaweza kujumuika pengine na wenzetu kwa ajili ya kuangalia mchuano huu wa Mfungo Cup. Kwa hivyo tunasema tunataka kushukuru sana. Kusema kweli tangu hii kandanda ianze imekuwa ni kandanda tamu. Imezidi kuvutia wa mandugu zetu wale walio makazini pia wale ambapo walikuwa kwa wapati time ya kufika, wamejaribu angalau kujinyima angalau siku moja ili waweze kuja kushuhudia kile kinachojiri kwenye uwanja. Kwa hivyo tumekuwa na mechi tamu siku ya leo, ilikuwa ni semi final, na tunataka tuseme mimi mwanzo kama shabiki wa Mikindani Ward nimeumia kwa sababu sasa hii finali ni Jomvu na Mikindani Ward. But nilikuwa napenda sana angalau timu zote mbili ziwe ni za Mikindani Ward. Kwa hivyo mimi nataka niseme tu sisi tumuombea kama mashabiki, lakini kiukweli asiyeshindwa si mshindani. Kwa hivyo nataka niwatie tu moyo ndugu zangu wa Mikindani, Jumapili tuko nyuma ya Kwa Shee kwa sababu hiyo ndio timu ambayo imebaki kutoka nyumbani.
Timu yangu ni Legacy FC. Kuhusu preparation, hii ni tournament imekuja ghafla, lakini sisi ni timu ambayo tunacheza ligi, so wakati wote tuko prepared, tukajipanga, tukaamua tuingie na mpaka ikafikia pale kwenye imefikia leo. Tumeshukuru nusu finali, japo kesho tuna game ya ligi, lakini tumejituma na Mwenyezi Mungu ametupatia ushindi, twashukuru.
Kwa majina Mama Leila Sharif, kwa kikundi cha kina mama cha G15, na leo nimekuja hapa kuhudhuria hii Mfungo Cup. Kwanza ningemshukuru sana Mheshimiwa Ali Mazrui kwa kuandaa mchezo wa leo. Ali na Kada amefanya kazi nzuri sana, na hapa leo mimi nimeona kuna talanta na vijana walicheza vizuri sana. Timu ya Legacy ilipata goals 2, lakini vijana wa Mwanzia pia nao walicheza hapa, talanta iko. Na Mungu awabariki. Asanteni sana.